Yes, baada ya kusherekea Christmas naamini kwamba unahitaji kuweza kupata madini. Basi chimbo ambalo linakupa madini wewe basi ni Top Level. Na of course mbele yenu ninaye meneja Dingano. Naamini kwamba mtakuwa mmeweza kumisi kwa kipindi ambacho alikuwa na shughuli zake binafsi. Kwa hiyo tunaye hapa katika mahakama ya burudani, of course African Voice, niko katika kazi yangu, kwa hiyo nitakuwa naye, tutapiga story nyingi zaidi. Meneja, inakuwaje mzee?
Fresh, fresh, fresh.
Kama kawa.
Bombo Club.
Vipi holiday inaendaje mzee?
Nini?
Holiday.
Holiday?
Eh.
Holiday ndo nini? Mimi sijaoa bana.
Eh?
Mimi sijaoa.
Holiday juu manake.
Hmm?
Holiday.
Sitaki hata kujua maana yake. Mimi niko busy na maisha yangu.
Okay. Okay.
Hela kwanza ndo tunakuja holiday.
Tulikuwa nafahamu, kwa wale ambao wafahamu basi naamini kwamba walikuwa katika safari pilika pilika, si unajua kipindi cha mwisho wa mwaka lazima tujiunge na familia zetu, koo zetu, biashara zetu ambazo tulikuwa tunaziendeleza huko, naamini lazima tutembelee.
Yes. Yeah. Yes. Yeah, of course.
Kwa hiyo pengine labda ungetushirikisha kwa uchache zaidi safari ilikuweje na nini ambacho kilitokea baada ya huko wewe kusafiri.
Yes. Safari ilikuwa poa. Namshukuru Mungu nikafika salama nyumbani. Yeah, kwa sababu sikuenda kusalimia. Nilienda kufanya mipango ya hela. Unajua mipango? Unajua kila mwisho wa mwezi tunaendaga huku nyumbani, tunaenda kuangalia kidogo mashamba yetu, mambo yanaendaje na korosho. Tunajua safari zimezaa sana.
Yeah, sure.
Yes, na kingine tulienda kuroga roga kidogo, unajua zile. Maana mjini hapa kidogo bila kuroga roga mambo hayaendi.
Lazima uchachue mji.
Mimi naamini sana hicho kitu. Ila simlogi mtu.
Okay.
Najisafisha mwenyewe na roga mwenyewe. Yes, lakini mimi namshukuru Mungu, nimerudi salama na mafans wangu wanisamehe kwa sababu nilisafiri kwa namna moja au nyingine sikuweza kupata kile kitu ambacho wao wanakitaka, wana kiu yani.
Anakihitaji.
Kwa hiyo ninawashwa kweli kweli yani. Twende na story.
Alright, wakati meneja uko katika safari yako kuna vitu vingi vilitokea. By the way, moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinahitaji watu waweze kupata kutoka kwako ni issue ya Diamond.
Yes, ndio.
Of course nafahamu Diamond alipata deal ya kupiga show Mombasa nchini Kenya katika harusi, na of course baadaye akaja kuweka kiasi cha pesa ambacho ameweza kulipwa nchini Kenya ni kama milioni 12 ya Kenya, sasa kama bilioni 2 point something in Tanzania, unanielewa, kitu ambacho kilizua maswali mengi zaidi kuhusiana na pesa ambayo Diamond kalipwa kwa muda mchache, kalipwa pesa zaidi ya bilioni 2 point something.
Ndio. Ndio.
Lakini pia Willy Paul akaja kudoubt kusema kwamba hiyo milioni 12 kwa pesa ya Kenya kwa Tanzania ni bilioni 2 point something ni uongo.
Ndio.
Tukasema kwamba meneja, ukirudi basi tupige story kuhusiana na hiyo issue.
Yes.
Watu wanahitaji fakti zako, watu wanahitaji kuweza kuona nini ambacho meneja atasema kuhusiana na hiyo issue.
Kwanza naweza nikasema kwamba Mwambino aache utoto. Kila siku naongea hicho. Aache utoto. Ule ni utoto wa hali ya juu. Ushanisoma? East Africa hii hapa au Afrika Mashariki hapa, hamna msanii atakayelipwa bilioni 2 na kitu.
Yes. Hakuna msanii East Africa.
Hamna. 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 Hamna, nakataa. Hii ni bado nilikuwa mkoa na peruzi naangalia nasema da ese. Kwa nini Mwambino anakuwa muongo muongo? Unasoma? Hivi wewe unajua bilioni 2? B mbili.
Mbili na something.
B mbili na something. Oya, B mbili na uchafu uchafu, si ndio? Mwambino muongo. Kwa hili hapana, ametupiga na kitu kizito mno. Sawa? Kwa sababu unajua mimi mara mwisho najaribu kuongea, mimi simwamini huyu jamaa kwa chochote kile. Kwa hiyo akiongea B5, B4, amenunua ndege sijui, naenda kununua Maybach sijui nini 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 nini. Yaani tumwache tumwangalie tu sasa hivi kwa sababu ana haha na kiki ambazo hazina mpangilio. Mwambino ni msanii mkubwa, hatukatai.
Yes.
Ana kila kitu kwenye maisha yake, hatukatai. Sawa bana? Lakini kwa nini kila siku anajaribu kutumia utoto? Hajalipwa bilioni 2 na point, hajalipwa hiyo pesa. Mimi nakataa, na sio mimi, tunaamini kila mtu amepinga hiki kitu. Huu ni utoto wa juu. Kwenye harusi B2.
Lakini ukiangalia ile familia inaonekana kama ina mtonyo kweli.
Hatukatai. Sawa, sio B2. Wasitaki kujilinganisha na wasanii wa Nigeria. Wasikiza brother? Mwambino bado sana kwenye B2. Hamna show hata ile show unaona pale? Sio B2 tu, hata B1 hajapewa.
Kama shilingi ngapi hivi unadhani?
Mimi angeniambia mpewa milioni 300, 200, 400, siwezi kukataa kwa sababu umeitwa.
Hapo ungekubali?
Si ndio bana?
Wananunua muda wako.
Yaani umeitwa sehemu ambayo perfect. You know what I'm saying?
Watu na familia yao wanakula mchele, wewe unakatakata viuno pale. Watu wanakupa pesa. Safi kabisa. Miss doubt. Rihanna mara mwisho alienda kupiga show nchi za kifalme, nahisi familia kitajiri ya India ile. Sawa, Rihanna kama sikosei.
Yeah, sure.
Na mara mwisho nakumbuka Davido naye alienda kupiga show kwenye harusi kama sikosei nchi hiyo hiyo.
Bilioni kama 29 hivi.
Umeelewa sijui?
Yeah.
Sasa Mwambino anajaribu kushindana na watu wa magharibi. Sawa? Watu wa magharibi wameendelea kwenye kila kitu.
Okay.
Sawa?
Yeah.
Kwanza mziki wao uko viral. Sawa? Mziki wao unasikizwa sana Ulaya. Sawa? Sio Afrika. Unasoma? Wazungu wanaelewa mziki wao Nigeria. Sawa?
Yeah.
Ukienda Ghana unaelewa mziki wao. Sio sijui? Ya ukienda huko Ivory Coast wapi? Kuna magoma kibao tu ambao sisi hatuyajui, lakini hayo magoma yanasikilizwa wapi?
Yeah.
Mbele. Umesoma?
Yes.
Sasa aache kujilinganisha na watu. Anachokipata basi akae nacho kimya, kwa sababu Diamond sasa hivi kashakuwa mtu mzima. Sawa? Kuna vitu vingine atakuwa afanye chini ya kapeti. Umesoma sijui?
Kimya kimya.
Kimya kimya. Yeye awaache waandishi waandike bilioni 2, milioni 500, milioni 700, milioni 200, milioni 100. Yeye kazi yake ni kupiga mashow tu na kufanya kazi. Lakini unapokuja kutuambia Ade mlipwa bilioni 2.5, huo ni uongo.
Lakini meneja, samahani kwa nakukatisha, ni kwamba kama Diamond alivyosema kwamba kalipa kiasi hicho, itamuongezea nini katika muziki wake ama itamshushia?
Yes. Akiwezi kumuongelea, yani ndio maana nazungumzaje, akiwezi kumuongezea kitu chochote. Kwa sababu ana fake life.
Okay.
Ana fake maisha. Sio, unaelewa?
Yes.
Hayo mambo alishafanyaga kipindi hicho anatoka. Hizo kiki kashafanya sana. Kufake kasha fake sana. Umesoma sijui? Drama kashazifanya sana. Sawa bana? Madada zetu kashawachezea sana. Umesoma sijui? Si kazi yetu ni kuangalia mziki mzuri unatokea wapi. Usituletee drama za kwamba yetu umelipwa B2 mpaka mwisho wa siku tukae kwenye mic tuanze kukuona wewe muongo. Umetuongopea ndege, umetuongopea helikopta, umetuongopea sijui nini, sijui mabeba, sijui yani ni mambo ya hovyo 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 hovyo. Hatuwezi kufika kwa staili hii. Sawa? Tusitake kujishindanisha na wa Nigeria. Umeelewa sijui?
Yes.
Wa Nigeria wanalipwa B10, B8, B9 na kikwambia alipwe pesa. Yaani leo hii mimi akitokea leo hii labda kwa mfano akitokea Lema. Sawa? Lema mara mwisho hapo amenunua gari moja kali sana hapa. Unasoma? Akitokea Lema kaniambia bana mimi nimepiga show B8, B7, siwezi kupinga kwa sababu gani?
Yes. Kama ile ya Davido ile.
Yes, kwa sababu gani siwezi kupinga? Lema nimemshuhudia anapiga show mbele ya Ronaldo na Messi na Mbappe. Kwa nini mimi siwezi, yani kwa nini siwezi kutia tiki anachoniambia?
Sure.
Kupiga show tu pale by the o. Ni kiasi gani unajua? Kalipo begani wa mtoto. Kwa tusitake kujishindanisha na watu ambao wameshaendelea kimaendeleo au kimaisha. Sawa? Mwambino, fanya kazi, piga kazi, pesa unayo, hatukatai. Sawa? Kila kitu unacho kwenye maisha Mwenyezi Mungu amekubariki na amekupa. Lakini acha kutuongopea basi. Acha kutupiga na vitu vizito. Tumechoka kutuongopea. Hamna show ya kulipwa bilioni 2 na point kadhaa East Africa hii hapa. Hamna. Sio show tu ya nyumbani, hata iwe show umeandaa, hata iwe show yani mmekaa labda wasanii wa 5 6, hamna B2.
Alright, hapo hapo meneja, na pia kulikuwa kuna view wengine ambayo mashabiki walikuwa wanaangalia.
Yes.
Naamini kwamba watahitaji kuweza kupata majibu.
Ndio.
Msanii kuweza kuperform katika harusi za watu wenye hela hela, ni kwamba inamshusha thamani ama inazidi kumpa thamani
Ufanyaje?
msanii kuperform katika harusi?
Msanii kuperform kwenye harusi ni vitu vya kawaida. Kwa sababu unajua hiyo ni kawaida.
Kwa hiyo ni kawaida, haishushi
Sio Tanzania. Haiwezi kukushushia. Si unaangalia mtonyo.
Okay.
Ile ni biashara. Haiwezi kukushushia kwa sababu wewe unaangalia maslahi. Sawa? Mara ya mwisho Mwambino ametuambia yeye hawezi kupiga show bilioni 100 bila milioni 100 au 50.
Yeah.
Si ndio? Haya, kutoka 100 hadi 50 hadi B2. Acheni mambo yenu bana.
Okay.
Unajua wewe mwenyewe ndio umeongea. Sawa? Na wewe mwenyewe ndio umetuambia. Alafu mwisho wa siku wewe mwenyewe matapishi yako ndio unazoa. Umetuambia 50, 100 show zako. Si ndio? Nje sijui 150, tuambie kitu kama hicho hadi 200.
Mpaka 300 huko.
Mpaka 300. Haya, kutoka 300 hadi B2 na point 5. Au na point kadhaa.
Labda kwa sababu unajua msanii kila siku na msanii na nini hadhi yake inazidi kukua kila siku.
Hapana. Narudi kwenye swali lako.
Kupiga show kwenye harusi, sio kwenye harusi tu, kupiga show labda kwenye birthday, si ndio bana? Hivi unakumbuka Harmonize Sara alimpataje?
Sara.
Sara.
Huyu wa Muitaliano.
Eh.
Nakumbuka mara mwisho Harmonize alizungumzia kwamba alikutana Zanzibar.
Wewe mwandishi lakini hauna data.
Hicho nakumbuka mara mwisho alikutana Zanzibar.
Mara ya mwisho walikutana kwanza Mwanza kwenye show yake. Akakutana Sara. Sawa? Sara akaomba namba ya Harmonize. You know what I'm saying? Manake alimuelewa. Baada ya hapo Sara akawa na birthday
Wapi?
Zanzibar. Kwa sababu mama yake Sara ni mfanyabiashara fulani hivi. Naweza nikasema mfanyabiashara hivi, siwezi kuongea biashara anayoifanya lakini nazifahamu, lakini mfanyabiashara mkubwa sana.
Yes.
Nasoma. Kwa hiyo kuna kipindi anakuja Zanzibar kufanyaje? Kula bata, kula maisha. Na amenunua pale jumba.
Yeah. Zanzibar.
Mama yake Sara. Unajua Sara baba yake ni Muitali. Sawa? Mama yake ni Mturuki. Umesoma? Ndio maana Harmonize alipiga naye ndoa ya Kiislamu. Unafahamu swala hilo?
Yeah.
Sara ni Mturuki, Mixa Italy. Umesoma? Lakini Harmonize alipokutana na Sara kwenye show Mwanza, wakabadilishana contact.
Kachanganyika ana.
Lakini Harmonize hakuweza kufikiria hivyo vitu, sawa? Lakini Sara alipopata alipokuwa na siku yake ya kuzaliwa birthday, si ndio bana, mama yake akamwambiaje? Ni msanii gani wa Kitanzania unampenda haje kutumbuiza kwenye show yako, kwenye birthday yako? Yeye alimtaja Harmonize. Harmonize kwenda kaenda kutumbuiza kwenye birthday yake. Alilipwa pesa nyingi sana. Hapa ndo mahusiano ya Harmonize na Sara kaanzia hapa. Wewe unafahamu swala hilo?
Okay.
Kwa hiyo kupiga show kwenye birthday, kwenye mabaa au sio bana, kwenye harusi au kwenye labda sometime familia tu bana, njoo Harmonize au njoo Diamond nyumbani kwangu, kuna chakula cha usiku, bang bang kidogo. Unakumbuka Messi?
Yeah.
Yaani mtoto wake alimwambia baba namtaka Messi, nipige naye picha. Yule mzee akampigia simu Messi akamwambia nataka tuje kula chakula cha usiku nyumbani.
Dina.
Messi dina, Messi akaenda. Messi kitu cha kwenda pale tu kula chakula na kupiga picha na ile familia ya kitajiri. Pesa kutoka nayo pale, mshahara wake unasubiri. Si unanielewa? Kwa hiyo haipunguzi hadhi.
Nakuelewa. Okay.
Watu wanaangalia biashara. Sababu hao wasanii kuimba ni kazi yao, sawa?
Yeah, sure.
Kwa hiyo mtonyo ukiingia wa kutosha, basi tunakuja kupiga show hata sebuleni fresh, ili mradi maisha yaendelee. Maana sio? Kwa hiyo haimpunguzii hadhi msanii.
Yanaendelea, yeah.
Hadi Alikiba mara ya mwisho anaenda kupiga show wapi? Nakumbuka hapo mliongea sana, lakini mwisho wa siku yeye aliangalia biashara, alienda kupiga show kwa Vunja Bei, ilikuwa Morogoro, eh?
Yeah.
Yes. Watu wame doubt sana.
Anzitoa duka ile.
Yes. Watu wame doubt sana. Lakini Alikiba alilipwa zaidi ya milioni 200 pale. Sasa iache milioni 200 ndani ya masaa mawili tu. Yeah. Pesa imeingia. Wote iache pesa.
All right, yeah.
Umesoma sio? Kwa hiyo mwisho wa siku haimpunguzii msanii hadhi, zaidi zaidi inampandisha, kwa sababu kipato ndicho ambacho kinampandisha msanii hadhi yake. Kwa sababu anawekeza brand yake, anaweza akanunua magari, akajenga majumba, brand yake anavyoitengeneza na mazingira yake anavyoishi, najua yes, huyu ni msanii.
Yeah, sure.
Unasoma sio? Lakini mwisho wa siku Mwambino, tafadhali tunakuomba. Mimi haswa Dingano ninakuomba. Sawa bana? Punguza uongo. Wewe sasa hivi ushakuwa mtu mzima, msanii mkubwa, una kila kitu. Mbona tupige na vitu vizito? Hayo mambo ya kuongea labda kina Harmonize, kina Marioo, kina nani. Wewe unaongea mtu kama wewe. Kwa nini? Mimi sijapenda bana, sijapenda kabisa. Nimechukia sana hii kitu. Punguza ukali wa maneno. Sisi mafansi wako hatutaki maneno makali. Sawa bana?
Sure.
Tunajua una kila kitu. Muziki wako unaimba mzuri. Kila kitu kinaenda sawa, si ndio bana? Acha kutuongopea. Ndege mtuongopea, helikopta mtuongopea. Sijui nini, sijui mara mwisho ametuambia amenunua nyumba Kisiwani. Wewe
Cybertruck zile
Cybertruck iko wapi? Ishafika, maana nisafiri wiki mbili mimi nikaenda mkoani. Cybertruck imefika?
bado hajafika.
Acha uongo bana. Acha uongo kabisa. Mimi sipendi kabisa. Mimi nachukia sana.
Oh.
Namuomba, si ndio bana? Afanye kazi. Ache kuongopea watu. Unajua ukiwa muongo sana unapunguza CV kwenye maisha yako ya muziki. You know what I'm saying?
Yeah.
Sasa anajipunguzia CV kila siku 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 hadi siku. Anakuwa muongo muongo. Wewe hiki kitu sio, sisi hatupendi mashabiki.